Maana imeonekana sasa eneo hili ni
Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah ameziagiza Mamlaka za Mapato Tanzania TRA pamoja na Shirika la Meli Zanzibar kumpatia taarifa ya kina juu ya kontena 410 zenye bidhaa mbalimbali ambazo bado zinaendelea kurundikana ndani ya bandari ya Zanzibar. Mheshimiwa Hemed Suleiman alitoa agizo hilo alipofanya ziara fupi ya kuangalia maendeleo ya uwajibikaji kwenye bandari kuu ya Malindi, akitekeleza ahadi yake aliyotoa kwa uongozi wa shirika la bandari ya kuzuru katika eneo hilo mara kwa mara ili kujiridhisha. Amesema mamlaka zinazosimamia usimamizi wa uingiaji huo wa makontena lazima zichukue hatua kwa mujibu wa sheria zinazoelekeza juu ya uingizaji na uondoaji wa makontena ili kuingizia mapato stahiki serikali kuu na kuepuka ubabaishaji wa baadhi ya wafanyabiashara.
Msingi wetu wa hili ni kuhakikisha kwamba kwanza, jambo la kwanza, kodi zetu zinalipwa vizuri, lakini na kwa wale wafanyabiashara ambao wanaendelea kufanya hii bandari yetu kama ni eneo la storage, tuchukue hatua zinazostahili. Na ndio maana nitataka hiyo taarifa nipate, lakini baadaye pia nipate ni wafanyabiashara gani, tuweze kuona hali halisi inavyokwenda.
Mheshimiwa Hemed Suleiman alibainisha kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haikusudii kuwasumbua wafanyabiashara waliokubali kuleta bidhaa nchini, lakini kinachozingatia kwa washirika hao ni kuhakikisha kwamba wanafuata sheria na taratibu zilizowekwa na mamlaka husika.
Hatuwezi kumvumilia mfanyabiashara ambaye analeta kontena lake hapa linakaa kama storage mpaka muda unapita. Meona pale wiki mbili zilizopita tulikuja hapa, tumekuta kontena limekaa hapa almost miezi 21. Hakuna hatua ambayo imechukuliwa. Kwa hiyo tunataka kuona makontena yaliyoko hapa yapo kwa mujibu wa utaratibu.
Amewakumbusha viongozi na watendaji wa mamlaka ya mapato, shirika la meli, shirika la bandari na taasisi nyingine zinazosimamia uingiaji wa bidhaa nchini kuendelea kushirikiana na taasisi za ulinzi katika kuona malengo ya bandari yanafikiwa katika ukusanyaji wa mapato. Amesema suala la uaminifu katika kutekeleza wajibu na majukumu linapaswa kupewa nafasi yake miongoni mwa viongozi na watendaji hao ili vifaa au bidhaa zinazoingizwa nchini ziwe za kiwango na uwezo kamili wa kuingia sokoni. Mapema mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar ndugu Nahati Mohamed Mahfudh amesema yapo maendeleo makubwa ya uwajibikaji ndani ya bandari ya Malindi, hasa katika suala zima la kukabiliana na mrundikano wa makontena.
Hapo nyuma tarehe 3 Novemba alipokuja Mheshimiwa Rais, yalikuwa kuna makontena 1667. Nashukuru kazi kubwa imefanywa katika kipindi hichi. Sasa hivi humu ndani tuna makontena 1126. Katika haya yaliyoko ndani matupu ni 356. Haya ndio yanasubiri kuondoka, yanasubiri meli. Yaliokuwa na mizigo 410.
Hayo ndo nahitaji.
Naye mwakilishi wa mamlaka mapato Tanzania afisi ya Zanzibar ndugu Ali Bakari amesema watendaji wa mamlaka hiyo wameshakamilisha mchakato wa kuyachambua makontena 113 yenye bidhaa tofauti, ambapo kati ya hayo makontena 17 wamiliki wake ambao ni wafanyabiashara wameshakamilisha taratibu za malipo. Bwana Ali Bakari alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba makontena yaliyobaki kwa mujibu wa sheria na taratibu za mizigo yatalazimika kupigwa mnada ifikapo tarehe 20 mwezi huu baada ya wamiliki wake kushindwa kuyalipia kwa muda uliowekwa kwa mujibu wa taratibu za kibandari. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.